Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa VitiMaalum nafasi za wanawake mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Asia Sharif Omar, wakati alipokuwa katika ufunguzi wa baraza la wilaya UWT huko katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba. Sambamba na hilo, mbunge huyo aliwataka wajumbe hao kufanya kazi kwa weledi, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya wanachama wapya katika jumuiya hiyo, ambapo pia kiongozi huyo aliwakabidhi wajumbe hao kadi 300 na pesa taslim shilingi 150,000 kwa ajili ya kuanzisha mkahawa huo ili kuipa hadhi na heshima taasisi hiyo.
Kutuletea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu zangu, mtaamini na mtaona kwamba ni kweli viongozi wetu hao wanafanya kazi usiku na mchana, hawalali katika kulitafutia taifa hili maendeleo. Kwa hiyo hatuna sababu na sisi tukawa nyuma, na tukizingatia sie ni mama, lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama, tusimwangushe, lakini hali kadhalika tusimwangushe rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Wanamama tuna sauti kubwa. Hili leo ni kikao cha baraza cha kutathmini mambo yetu, wapi tupo, wapi tunakwenda na wapi tunataka. Lakini madhali tumekutana, si vibaya kuzungumzia mengine ambayo yatastawisha umoja wetu wa jumuiya hii ya wanawake. Lakini ndugu viongozi, mimi niwapongeze kwa mwamko wenu mlionao ambao mmezaa fikra nzuri za kisasa za uchumi katika wilaya ya Micheweni.
Uchumi oye!
Mmenieleza hapa katika risala yenu mambo kadhaa yakiwemo hii ya miradi, lakini mmezungumzia pia suala la wanachama. Mimi kwanza nataka nigusie suala la wanachama. Niseme bado namba ni ndogo sana ya wanachama. Kwa hiyo ipo haja viongozi nyinyi kuchukua dhamana kwenye maeneo yenu, tukishirikiana na sisi kuongeza wanachama wa UWT, lakini na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa jumla. Kama tunavyofahamu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2025. Chama kinahitaji wanachama safi, na sisi ndio tulionao kwenye maeneo yetu. Basi tuwe mabalozi wazuri wa kuona jumuiya na chama tunaongeza wanachama wapya ambao watakuwa wana sifa za kuwa wanachama. Naamini hilo linawezekana na liwezekana, kwa sababu sina mashaka na nyinyi mliochaguliwa. Lakini jengine, tumpongeze sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoweza kutuletea maendeleo wanawake. Wanawake sasa hivi tumekuwa mstari wa mbele katika shughuli za uchumi, za kijamii na za kisiasa.
Aidha, nao kwa upande wao katibu wa UVCCM na katibu wa UWT wilaya ya Micheweni nao wameyasema haya.
Siasa ni uchumi, na sisi muda mrefu tukizungumzia miaka 46 ya kuzaliwa kwa CCM tuliomaliza tarehe 5 Februari. Sisi wilaya ya Micheweni hatuna hata nyumba tunayoimiliki sisi wenyewe. Sasa tumeanza kuanza jengo la ghorofa 3 ni jambo kubwa, na tunastahili pongezi kwa miaka 46 iliyopita kufanya uchumi.
UWT nafikiria tushaifahamu, tunaisikia mafanikio yake na changamoto zake, ambayo imeeleza vitega uchumi, imeeleza changamoto za jumuiya, imeeleza changamoto za ofisi. Kwa kutokana na hayo, nategemea mategemeo makubwa kama tutayafanyia kazi tunayoyasikia hapa na kuyatia mashikioni, ili tumpe nguvu na moyo mheshimiwa wetu mbunge kutusaidia hapa na pale.
Mwingi tulikuwa tunaumisha vichwa kwamba tutapata wapi viongozi ambao ni msaada kwa jumuiya hii ya UWT, kwamba watasaidia kwa kiasi gani. Muda mwingi kama ulivyosema ni kwamba tulikuwa hatujawapata, lakini kiukweli Mheshimiwa Asia amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa viongozi wenzake. Amejitoa kiujumla katika jumuiya hii ya UWT mkoa, hususan wilaya ya Micheweni. Tuseme kwamba kwa sisi tulikuwa tunajiona nyuma, tunajiona ni wilaya ambayo iko shamba kidogo ukilinganisha na wilaya Wete. Tulisema labda Mheshimiwa Asia atatusahau na atakuwa kipaumbele zaidi wilaya Wete, lakini tunashukuru Amejitoa kimkoa mzima, wala hana upendeleo na wilaya Micheweni, na katika hili tuko pamoja naye na
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.